Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji wa channel yetu ya Darul Mustwafa Online TV. Hapa ni makao makuu ya TAMTA, lakini ni mkoa wa Tanga, ambapo panasubiriwa kilele cha TAMTA Day ambapo kimeanza, kimefunguliwa toka jana siku ya Ijumaa, ambapo kinaendelea mpaka kilele kikuu kitakuwa ni siku ya Jumatatu, ambapo kutakuwa na matukio makubwa, kutakuwa na zafa pamoja na kilele hicho cha kuadhimisha elimu katika makao makuu ya TAMTA Day. Hivyo mpenzi mtazamaji, kufuatilia matangazo haya yakiruka moja kwa moja kupitia hapa makao makuu ya TAMTA Day, ile nikupeleke moja kwa moja kwenda kupata maelekezo mazuri kupitia kwa katibu mkuu wa TAMTA Day. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Darul Mustwafa Online TV. Imefunga safari katika kuelekea kilele cha TAMTA Day ambapo kiko mkoani Tanga, lakini pia vile vile kuona matukio muhimu na matukio maalum ambayo yanaendelea katika taasisi hii ya TAMTA. Pia vile vile tumejaliwa au tumekutana na baadhi ya viongozi watendaji wakuu na baadhi yao manaibu makatibu wakuu, pamoja na kuonana na viongozi mbalimbali ambao wanaratibu shughuli nzima ya hapa pamoja na utendaji katika shughuli za usomeshaji, shughuli zote za kile ambazo zinaendelea hapa. Pia vile vile tukaona ile si vibaya kukutana na Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye yeye ni ndo mtendaji mkuu katika taasisi hii. Lakini pia vile vile utapata kumsikiliza yeye kwa makini zaidi, kunufaika, lakini kwa machache ambayo mtapata kuyajua kutoka kwake yeye kama mtendaji mkuu. Karibu sana mtazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume pamoja na ndugu zake na sahaba wake wote. Tunawakaribisha katika mazungumzo haya kwa kuanzia kwamba chama cha TAMTA ambacho ni Tanzania Muslim Teachers Association kilisajiliwa serikalini tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 1957 kwa ajili ya kuendesha kazi ya taalimu ya dini ya Kiislamu. Madrasa yake inayofanya shughuli hiyo inaitwa Almadrasatu Shamsia. Kwa hivyo tuko katika sherehe hizi za TAMTA Day ambao huu ni mwaka wa 68 tunasherehekea shughuli hizi kwa maana ya kusherehekea elimu katika matukio yetu yote hapa. Tutakuwepo hapa kwa muda wa siku 4 kuanzia tangu tarehe 27 mpaka tarehe 30 Juni ambao ndio kilele. Kwa nini tarehe 30 Juni ndio kilele? Tarehe 30 Juni ni wakati ambapo alikuja Alhabibi Omar bin Ahmad bin Sumait kuja kufungua jengo la kwanza la madrasa yetu ambalo tulianzia mambo ya taalimu. Wakati huo watu wakisoma kwenye mabanda ya makuti, lakini tukipata nyumba nzuri ambayo alikuja kuifungua Alhabibi Omar bin Sumait mwaka 62. Na tangu wakati huo 30 Juni mwaka 62 ikawa ni tarehe yetu muhimu sana kwa ajili ya kukumbuka ujio wa Habibi Omar bin Sumait. Pamoja na kwamba taalimu huko mwanzo ilikuwa imeshaanza, lakini Habibi Omar alikuja kutufungulia jengo ambalo leo tunafanya mahojiano hayo. Maonesho yetu, ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, yatachukua siku 4, lakini tukieleza habari mbalimbali kuhusu mambo ya kidini. Kama hii siku ya leo tarehe 28 tutakuwa na maulidi ya matawi, lakini kutakuwa vile vile na mihadhara itakayotolewa na watoto wa kike wanaosoma hapa katika makao makuu ya Almadrasa Shamsia, mtaa wa Jamhuri, jiji la Tanga. Kesho tarehe 29 tutakuwa na samaa katika viwanja vya TAMTA hivi kuanzia alasiri mpaka magharibi, na usiku itakuwa ni maonesho ya watoto wanafunzi wetu kutoka matawi machache yaliyochaguliwa. Tuna matawi mengi sana, karibu 102, hatuwezi kuwaonesha wote hapa, kwa hiyo tutaonesha matawi machache, 4 5. Lakini tarehe 30 ndio kilele ambacho tutafanya zafa baada ya asiri kuanzia msikiti wa Madina mpaka hapa TAMTA, na baadaye usiku ni maonesho ya watoto wa kiume wa Almadrasa Shamsia hapa makao makuu, ambapo kuna darasa muhimu sana zitatolewa ikiwemo na kuelezea umuhimu wa uwezekano na sheria inasemaje ya Kiislamu juu ya kiongozi mkuu kuwa mwanamke. Yote yatatolewa hiyo siku ya tarehe 30. Kuna maneno mengi yamekuwa kwenye nchi, na sisi kama wanashamsia tumeona na sisi tutoe mchango wetu juu ya kufaa mwanamke kuwa kiongozi katika nchi au katika taasisi au katika nini. Mtayasikia yote hayo tarehe 30 Juni usiku, watoto wa makao makuu wakieleza upeo wao, wakionyesha upeo wao katika elimu za dini ya Kiislamu. Nyote ndugu zangu tunawakaribisha sana. Asanteni sana.
Naam, kama ulivyomsikia katibu mkuu akieleza namna toka ilivyoasisiwa taasisi hii ya TAMTA, toka imewekwa jiwe la msingi la Habibi Omar ibn Sumait ibn Hafidh, toka aliasisi jambo hili. Pengineo, katibu mkuu, kuna taarifa zozote zinapatikana kualika Waislamu kuhudhuria hii sikukuu ambayo ni maadhimisho ya kielimu katika makao makuu ya TAMTA?
Taarifa huwa tunazitoa maeneo mbalimbali, kwanza kwa wanafunzi wetu na kwa Waislamu kwa jumla. Kuna wakati mwingine tunasahau baadhi ya watu, lakini tunaalika viongozi wa serikali, wananchi, watu maarufu katika nchi yetu, hata nje ya nchi wanashuhudia. Kwa kweli ni hadhara ambayo inakusanya watu wengi sana, wanawake kwa wanaume. Ina gharama kubwa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza na tunafanya.
Naam, kama mnavyosikia maelezo ya katibu mkuu mtendaji wa TAMTA hii, lakini pia vile vile katibu mkuu, kuna namna ambao tumeona kuna watu wameona katika runinga zetu hizi wanafuatilia matukio maalum ambayo yanaendelea hapa, tukio tukiripoti kama sisi waandishi ambayo yanafanyika hapa. Pia vile vile kulikuwa na tukio kubwa lililofanyika jana la ufunguzi la kupandishwa bendera. Je, tukio hili la upandishaji wa bendera ni kila madarisi zozote zile pia au ni hapa tu TAMTA?
Sasa hivi upandishaji wa bendera imekuwa ni tukio linalofanywa na madrasa nyingi, lakini sisi tulirithi bendera ile kutoka kwa Sheikh Muhammad Sheikh Ayubu. Yeye ndiye aliyetufundisha, na bila shaka wasomaji wa sera wanaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akitumia bendera kwenye matukio kadha wa kadha. Kwa hivyo na sisi tunatumia bendera, tunapandisha ikiwa ni ishara ya kuanza jambo letu, na tukimaliza ile siku ya tarehe 30 Juni tunaishusha kwa heshima kabisa, tunaikunja, tunaipeleka kwa mkuu wetu wa taasisi, anaitunza mpaka mwakani. Ile bendera inapepea hapa kwa muda wa siku 4 tu, tarehe 27, 28 na 29 na 30 ya mwezi Juni ya kila mwaka, Mwenyezi Mungu akipenda. Ni bendera ya kuonesha tunaanza shughuli zetu, na ina maelezo mazuri kabisa kwenye sera zetu, matumizi ya bendera katika Uislamu.
Naam, ufafanuzi mkubwa umetumika katika kufafanua tukio kubwa la upandishaji wa bendera kama alivyoeleza katibu wetu mkuu mtendaji. Pia vile vile kuna ukusanyaji wa mali, ukusanyaji wa watu, ukusanyaji unafanyika mkubwa katika gharama na nini. Pamoja na hayo yote lakini tumeona watu wengi sana wamehamasika na kuja katika matukio haya makubwa ambayo yakifanyika kama alivyoeleza, matukio ambayo yanafanyika siku nne. Siku nne hizi pengineo pana gharama zinatumika, lakini yeye kama mtendaji mkuu ana namna na anajua namna atakavyozungumza hilo. Pia vile vile kuna watu ambao ugeni mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali wanakuja, lakini pia kumbuke hapo kuna ulinzi mkubwa sana, na katika tukio hili pia mkumbuke, wapenzi watazamaji, kuna watu ambao wanahudhuria, wengine wanajitambua, pengineo wengine hawajitambui. Lakini pia vile vile kumbuka hilo ni tukio adhimu ambapo kilele chake kinasubiriwa kwa hamu sana. Pengineo kilele hicho anaweza akawa mgeni rasmi nani?
Ni kweli jambo letu hili ni kubwa na linachukua gharama nyingi, lakini mtaji wetu wa kwanza ni wanafunzi, sio waliopo madarasa sasa hivi. Tangu mwanzo wanafunzi wote tunawachangisha katika jambo hili ambalo tumeachiwa kwa pamoja na Sheikh. Si kwamba tumeachiwa sisi tuliopo tu madarakani hapa, hapana, ni wanafunzi wote tangu mwanzo wanashiriki katika kuchangia jambo hili. Alhamdulillah, tunawashukuru sana, wanatekeleza jambo lao, lakini tunawashukuru. Na wengine ni wahisani mbalimbali. Kuna wengine si watu waliosoma katika madrasa hii, lakini ni wapenzi wa dini, ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu, ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wanachangia gharama kubwa za uendeshaji wa jambo hili.
Na hata hao wengine wanaokuja, wengine kwa kweli tumewakumbusha kwa barua, tumewalika, lakini wengine ni mvuto wa jambo lenyewe wanajitokeza. Wengine wakisafiri kutoka masafa ya mbali sana, kutoka Mwanza, kutoka Dodoma, wote wanakuja. Kwa kweli kwenye sherehe hizi karibu Tanzania nzima inakuwa iko hapa. Wengine hata hatukuwakumbusha kwamba shughuli hii ipo, imezoeleka tu sasa hivi kwa sababu ni mwaka wa 68 sasa, basi iko tu kwenye vichwa vya watu. Tunawashukuru wote wanaofanikisha jambo hili kwa kuchangia, kwa mawazo na hata kwa kuhudhuria. Tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa.
Naam, kama ulivyosikia kwa ufafanuzi mkubwa ambao ameeleza katibu wetu mkuu, pengineo watu hawajui haswa. Pia Mufti Dr. Abubakar Zubeiri Bin Ali Mbwana naye pia amesoma katika taasisi ya TAMTA. Pengineo mtu hamfahamu kasoma wapi, lakini maelezo haya utayapata kwa katibu mkuu. Mashehe, baadhi ya mashehe wa mikoa wengineo wamesoma katika TAMTA. TAMTA hasa kuna siri gani hapa katika taasisi yetu?
Ni kweli tukianzia na Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, yeye ni matunda ya madrasa hii. Ni matunda ya madrasa hii pamoja na mashehe wengi wa sasa hivi wanaoongoza kwenye nchi hii na nje ya Tanzania, ni matunda ya madrasa hii. Na siri kubwa ni Sheikh Muhammad Sheikh Ayubu alikaa chini. Hatujapokea katika mapokeo ambayo ametueleza yeye au ametueleza ndugu zake wengine, hatujapokea mahali ambapo Sheikh Muhammad Ayubu alifanya kazi nyingine isiyokuwa kusomesha. Tangu akiwa na umri mdogo kabisa amekuwa na kazi ya kusomesha mpaka umri wake umemalizika katika taalimu. Yeye ni mtu wa taalimu wakati wote. Kwa hiyo Sheikh amesomesha sana, ndio siri ambayo imesababisha kutoa mashehe wengi walio ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa kweli ni shekhe kukaa kitako akasomesha. Basi kuna siri nyingine, na taufiki ya Mwenyezi Mungu ilimuelekea. Mashehe waliosoma ni wengi, lakini wengine hawakupata taufiki ya kusomesha makundi makubwa ya watu kama alivyokuwa Sheikh Muhammad Sheikh Ayub. Sheikh wengi wamesomesha. Mimi nasema Sheikh amefanya kazi umri wake wote, hakufanya kazi nyingine zaidi ya kusomesha.
Naam, kama ulivyomsikia katibu wetu mtendaji ambaye ameeleza kwa ufanisi mkubwa namna ya siri kubwa ambayo inapatikana hapa kwa shekhe letu Fadhilatu Sheikh Muhammad Ayub kama alivyoeleza hivyo. Pengineo penzi watazamaji, mkitaka kujua zaidi endeleeni kufuatilia chaneli hii. Imepiga kambi hapa ndani ya siku 4 kama alivyosema, na kilele hicho kipo kitafunga siku namo siku ya Jumatatu. Tunaendelea kuripoti hapa tukiwa katika viwanja vya TAMTA Bay. Hivyo kwa kufunga moja kwa moja jambo letu hili na katibu mkuu wa taasisi ya TAMTA, yeye anatosha na shukurani. Shukurani hizi atazitoa kwa ufanisi, na yeye kama kiongozi mkuu atatoa shukurani zake za dhati na kuiombea taifa jumla, taifa la Jamhuri Muungano wa Tanzania.
Waislamu na wale wote wasiokuwa Waislamu wanaofuatilia jambo hili, waliolichangia, waliosaidia mawazo, tunawashukuru sana wote. Hatuna namna nzuri sana ya kuwafanyia, ila tunamwomba Mwenyezi Mungu awafanyie namna nzuri sana katika dunia yao na katika akhera yao, kwa kutushauri, kwa kutuchangia, kwa kuhudhuria, kwa kupata gharama zao, kila kitu walichokifanya kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Tunawashukuru, tunamwomba Mwenyezi Mungu awalipe. Amen.